Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na mwana New Trending. Issue ambayo imetufikia muda huu ni issue ambayo ni ya ndani kweli kweli na inahusu wasanii kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu. Kumekuwa kuna mgogoro mkubwa sana katikati yao, Zuchu akiweza kudai kwamba Diamond Platnumz lakini pia na Wasafi nzima amekuwa akimchukia kwa asilimia kubwa sana, akiwa na chuki dhidi yake, na kitu ambacho kinamfanya endelee kubaki pale basi tu ni kwa sababu ya mkataba wake ambao aliweza kufanya, ambao huu umekuwa ukimlimit hasa kwenye masuala yake ya kazi na vitu kama hivyo. So Mange Kimambi bwana ameamua kuweza kuweka wazi mkataba ambao ameweza kuingia Zuchu, ambao of course ni wa fedha nyingi sana, ambao fedha hizo bwana Diamond Platnumz ameshakula asilimia 60, na Zuchu iliweza kuonekana message ambayo aliweza kucomment baada ya shabiki mmoja kuweza kuiandika kwenye post aliyokuwa ameweza kuipost, japokuwa aliweza kufuta, ikionekana kwamba shabiki aliweza kugundua ya kwamba Diamond Platnumz na Wasafi kiujumla ni kama vile wanamuunderrate sana Zuchu, kiasi cha kwamba inaonekana hata Diamond Platnumz hayuko na mahusiano ya kimapenzi na Zuchu na vitu kama hivyo. So Zuchu akaja kucomment kwa kudai kwamba ameshajizoelea hali hiyo na vitu kama hivyo. So baada ya hapo za ndani bwana, sasa hivi inaonekana Zuchu bwana yuko mbioni kuweza kuvunja mkataba na WCB na kuweza kujitoa na kuweza kujitegemea ye mwenyewe kabisa, kwa sababu kubwa ni kwamba familia kiujumla ni kama vile haimpendi kwa namna moja nyingine, kuanzia mama yake mzazi wa Diamond Platnumz, wa ndugu zake nikizungumzia kina Esma Platnumz, lakini pia na wengine wengi ambao wamekuwa wakizunguka katika cycle hile. Hii ni issue ambayo imeweza kuwashtua watu wengi sana na Mange Kimambi ameweza kuiverify na kuweza kuiweka.